Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ukiachana na burudani ndani ya viwanja, raha nyingine ipo nje ya viwanja. Hii ni kutokana na timu kubuni jinsi ya kuwateka wapinzani wake katika ushangiliaji kwenye michezo ya UMISETA inayoendelea kushika kasi jijini Mwanza. Leo mkoa wa Manyara ulivitawala viwanja vya chuo cha ualimu Butimba kwa jinsi walivyotoka na staili yao ya ushangiliaji, wakiwa wamejifunga vikoi kama zilivyo tamaduni za Kimasai na kuonekana kwa kuazima kabisa mikoa pinzani katika ushangiliaji. Mwalimu wa mkoa huo Samson Samueli amesema kuwa wao wamekuja kushindana katika michezo yote, hivyo wanalenga kupata ubingwa kupitia ushangiliaji.
Sisi tuko hapa kwenye mashindano haya, hatujabezi zaidi katika mchezo mmoja au miwili, bali tunabezi katika michezo yote, kwani kuna takribani michezo zaidi ya 20 inayoshindaniwa. Hivyo basi, moja ya mchezo unaoshindaniwa kuna kikombe cha usafi na ushangiliaji. Kwa wale ambao wanaonekana ni wabunifu katika ushangiliaji wao, basi wanapata kikombe ambacho kinaweza kikawafanya na wao waonekane wamefanya vizuri katika mashindano. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha tunapata kikombe kwa kupitia michezo mbalimbali, lakini kubwa ni upande wa ushangiliaji.
Naye mmoja wa kundi hilo la ushangiliaji Hassan Omari amesema kuwa wameamua kuja na mbinu mpya ikiwa ni kuhamasisha wachezaji wao kupata ushindi katika michezo yao.
Kiukweli tumeamua kutumia tamaduni ya Kimasai kwa kuhamasisha wenzetu wale ambao watacheza katika timu hii ya leo na kuona kwamba ndugu zao tupo na tunaendelea kuwashangilia kwa moyo mmoja ili kuweza kupata nguvu pamoja na akili nyingine za mchezo.
Tangu mmeanza kutumia hii staili ya ushangiliaji, pengine kuna mafanikio mmeyapata?
Mafanikio tokea tuanze kushangilia kiukweli tumepata mafanikio mengi sana.
Kwenye matokeo mko vipi?
Kuna matokeo mwanzo wakati tulikuwa tushangilii tulikuwa tunapata matokeo mabaya sana, lakini tokea tuanze kushangilia kiukweli tumepoteza mechi moja na zilizobaki zote tulishinda, na hii ya leo nadhani tutashinda.